Tumewasha.
Taarifa za msiba nilizipata wakati niko ofisini na nilipokea kwa mshtuko mkubwa sana kwa sababu sikuamini nilichokisikia. Kwa hiyo ilinilazimu kutaka kuthibitisha na kuhakikisha kwamba kweli kijana wangu kweli hatupo naye tena. Kwa hiyo cha kwanza nilijaribu kumpigia mtu ambaye nilikuwa naona yuko naye karibu muda wote, ambaye tukizungumzia katika upande wa management ndio alikuwa kama na manage Sam wa Ukweli, ambaye ni Amri za Business, na ndio alikuwa naye muda wote. Kwa hiyo yeye aliponithibitishia ni kweli kijana wako hatuko naye tena, kamuuliza uko wapi, akaniambia tulikuwa Sinza, kwa hiyo sasa hivi tunaelekea Mwananyamala. Sasa kwa umbali wa ofisini kwangu nikachelewa kuwahi pia Mwananyamala, kwa hiyo akawa ameshawahi kuhifadhi maiti, tukaambizana tukutane asubuhi.
Katika research yangu niliyoifanya, meneja Maneno ni moja kati ya ni meneja wake wa kwanza Sam wa Ukweli. Unamzungumzia vipi Sam wa Ukweli, mtu ambaye ulikuwa ukifanya naye kazi kwa karibu, mtu ambaye ulisimamia kazi zake za muziki pia, na mtu ambaye ulikuwa ukiongozana naye kwenye mishemishe nyingi sana za katika enza uhai wake katika maisha yake ya muziki?
Niseme tu kwamba ni jambo zito. Mara nyingi watu wengi tunasema kwamba unaposikia mtu anaongea kwa wakati wa msiba, watu wengine wanaweza kaanza kuhisi kwamba mbona mnamuongelea mazuri tu wakati akiwa amekufa, alipokuwepo mlikuwa hamwezi kumuongelea kama hivyo. Lakini mimi niseme tu kuwa Sam wa Ukweli ni mtu ambaye sitakuja kumsahau kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa mcheshi. Na the way nilivyokutana naye sikutegemea kama angekuwa ni mtu mwenye nidhamu ambaye anatambua nini anakifanya. Kwa hiyo Sam wa Ukweli naweza nikasema mimi ndo nimeanza kumtambulisha kwenye career yake ya muziki Tanzania na Watanzania kumjua kuanzia Sina Raha hata kwetu hapo. Nilijivunia kipaji chake hata tulipokuwa tumeachana kutoka kwenye management yangu, bado nilikuwa naendelea kujivunia kwa sababu nilikuwa najua kabisa nina kipaji kile pale, hata kama siko naye, lakini nina mtu ambaye nimemtoa mimi. Lakini bado pia naweza nikasema Sam wa Ukweli bado ataendelea kuishi katika muziki wake. Hatuko naye kimwili, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, lakini tutaendelea kuishi naye kwenye muziki wake kwa sababu sijui nisemeje yani. Yeah.
Nini ambacho kimepungua kwa meneja Maneno baada ya Sam wa Ukweli kututoka?
Yani naweza nikasema nimepunguza. Unapokuwa na team kama kocha mchezaji, unapokuwa na timu ya wachezaji 11, mmoja anapokuwa anapata kadi nyekundu na kutoka nje, lazima ujisikie vibaya, hasa unapokuwa unamtegemea kwa ajili ya kuipeleka timu yako vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema miongoni mwa wanajeshi au jeshi ambalo nilikuwa nimetengeneza vizuri, najua kabisa kwamba katika historia yangu ya kimaisha, kwa sababu duniani tumekuja kutengeneza historia na kumwabudu Mwenyezi Mungu, nilisimamia msanii fulani na alikuwepo na alifanya vizuri, na kuna wengine wapo wanafanya vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye historia ya muziki wangu na kazi yangu, Sam wa Ukweli siwezi kumuondoa, na yupo kwenye top 3 ya wasanii ambao wapo katika kazi yangu na timu yangu ambao nilifanya nao kazi vizuri na wakasumbua Tanzania. Yeah.
Kwenye moja kati ya kuna post moja ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri ni kipindi cha sina cha hata kwetu wapo, post yako ambayo ulikuwa kama gengeni fulani hivi na marehemu, kama unakuja kununua matunda hivi. Tanzania nataka kufahamu ni nini ambacho hatukijui kutoka between meneja Maneno na Sam wa Ukweli. Nini ambacho ukiachana na kusimamia kazi za muziki na maisha mengine haya, ni nini ambacho cha ziada kikubwa ambacho tukifahamu between wewe na marehemu Sam wa Ukweli?
Mimi nadhani video ya hata kwetu hapo imekuwa ni video ambayo nilitaka iongelee historia ya Sam wa Ukweli nimempata vipi. Kwa hiyo video imeelezea na ulichokiona ndicho hicho kwamba kweli Sam nilimkuta anauza matunda Kiwalani. Nikagundua kipaji chake. Baada ya hapo nikamchukua akaenda kwa Kisaka, alikuwa tayari amesharekodi demo, lakini kwa Kisaka akamaliza kazi yake. Baada ya kumaliza kazi kwa Kisaka pale ile hata kwetu hapo akatengeneza tena kwa Kisaka, kwa sababu alitengeneza Sina Raha na hata kwetu hapo na nyimbo zingine, ilikuwa ni album nzima kwa Kisaka. Naweza kusema ni kwamba Sam wa Ukweli yani ni msanii ambaye siwezi kumfananisha kwanza. Siwezi kumfananisha, na naweza nikasema tu sina maneno mengi ya kuongea kwa sababu najisikia vibaya, kwa sababu navuta picha ya familia yake, navuta picha ya Sam wa Ukweli the way ninavyomjua.
Tumewasha.